Azam FC ambao ni wenyeji wa mchezo huu wanaokaribisha APR kutoka Kigali 24 wakikosa ubingwa dhidi ya Red Arrows Airmen kutoka kule Lusaka. Bruno Ferri, kocha naomba ambavyo ameanza kwenye kikosi, Mohamed Mustafa na experience ya kutosha. Ushelisheli APR, Darko Novic, kocha huyu ambaye anarejea tena Tanzania, ameanza na Nzila Pavel, Jason Fuentes Mendoza ndo picha ya mwisho kabla ya mwamuzi kupuliza kipyenga cha kuanzisha mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali, Azam FC dhidi ya APR Football Club kutoka kule Rwanda. Ni mchezo mzuri kabisa tunatarajia hapa. Auachia mpira kwa Lusajo Faisal ndani ya eneo la hatari, Fei Toto nanyoshwa mpira lakini hakuja vizuri. Jhonier Blanco amekwenda chini, mwamuzi anasema ni fair challenge, kandanda iendelee. Pascal Msindo Gaudens kwenye control. Safari inaendelea tena. Mahmadou Lamine katika nafasi, Richmond anakataa golikipa Mohamed Mustafa aliwekewa mpira katika njia na guu la kushoto akaupeleka katika target, lakini golikipa akakataa. Anashangaa Richmond Lamptey, nahodha Asante Kotoko. Ba Mahmadou Lamine anaonyeshwa kadi ya njano, ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi katika nafasi. Faisal atakupitisha tena mpira na babatiza katika mkono wa Captain Claude Niyomugabo. Faisal alipitisha pasi, Msindo Gaudens akaunyanyua kuupitisha mbele, lakini mambo yakaenda tofauti. Darko, kocha huyu wa kikosi cha APR, huyu ndiye kocha ambaye alikuwa akinoa kikosi cha US Monastir, yuko chini, kadi ya njano anaonyeshwa Yunus Nshimiyimana, jezi nambari 28. Msimu mwaka 2022 2023 alikuwa top scorer wa ligi daraja la pili Azam. TS ameujaza ndani huku nachezwa kwa kichwa, umekwenda nje ya target. APR hawana kadi ya njano, wanaonyesha Jibril Sila. C Richmond Lamptey yeye ndo wa mwisho kuugusa mpira na mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza, hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2024 2025. Blanco yupo katika safu ya kushambulia, kandanda imeanza kuzimaliza 45 za kipindi cha pili, dakika 45 ambazo zitakuwa za moto zaidi, hapana shaka. Timu zote mbili zimekwenda kupata mawaidha kutoka katika mabenchi yao ya ufundi. Amefanyiwa madhambi ya kwanza, alimkosa, ya pili kaenda kumfanyia madhambi kwa kumvuta Claude Niyomugabo, anaonyeshwa kadi ya njano ya pili, kampata ya kwanza hii hapa, akamkosa. Faisal akawa anaendelea kuchanja mbuga, ya pili akaona isiwe tabu, akamvuta kabisa. Jhonier Blanco, Tiese, Frank Tiese anakataa golikipa Pavelh Ndzila. Clean sheets 16 msimu uliopita ligi kuu ya Rwanda, aliwekewa setup nzuri sana na Jhonier Blanco, akanyosha kwa mguu wake wa kulia. Frank kwenda kupokea Jibril Sila, Sila Jibril anatengeneza mpango, anacheza na Faisal Salum Abdallah, Fei Toto, mwamuzi anaifunika kati, yani hapa ni mkwaju penalty wanapata Azam, no excuse. Leta kati, anasababisha hatari ndani ya boksi ya 18. Alikwenda kuweka mguu kumfanyia madhambi ya Maksudi Claude Niyomugabo ambaye ndiye nahodha, akamweka chini Fei Toto, yamemkuta Jhonier Blanco. Uno, dos, treta, hala Azam FC. Bendera ya Azam FC inapepea sambamba na bendera ya taifa. Jhonier Blanco, mwamba kutoka Colombia, anamuuza golikipa Pavel Ndzila, golikipa bora kabisa huyu wa ligi ya Rwanda.
Wanatakata Hashim Frank Tiese, mali imewekwa katika njia ile. Jibril Sila, Sila nje ya target, jaribio kutoka katika mguu wa kushoto wenye nguvu zaidi, uliwekwa mpira katika nafasi nzuri akanyosha, lakini almanusura. James Akaminko akapitisha mali katika nafasi, Faisal offside, ulipitishwa mpira. Faisal aliopokea mpira kwa tafsiri ya line 2, Dumiso Pascal Gaudence anaojaza ndani kule katika nafasi. Oh, Faisal Salum Abdallah Feitoto Claude Niyomugabo akaenda kumpandia na Niyomugabo akamuunga mkono bwana, akambeba akamshikilia, akamwambia kijana, hii ni football. Odibo Godwin Nigeria huyo ameuchanja pembeni kule, kwa mali katika nafasi. Victor Mbaoma umepita mbele yake, umeleelea, lakini ameangalia tu. Huyu Victor Mbaoma ana kumbukumbu nzuri katika michuano ya CECAFA Kagame Cup 2024, alifunga bao katika lango hili hili akiwafunga Singida Black Stars katika lango hili hili. Alimzidi maarifa Metacha Boniface Mnata, yupo katika kikosi cha Azam, lakini kwa upande wa Fofana yupo katika kikosi cha Badi Angwe na TP Mazembe. Dakika.